Interest get a milli bag.
Siku zote tunasema kwamba Mola ndiye mruzuka. Karibu, natumai buheri wa afya na heri ya mwaka mpya. Kwenye makala juma hili nitakuwa nasemezana na kijana mbobezi ambaye amebobea sana katika tasnia ya utunzi wa nyimbo mbalimbali. Yeye ni msanii anajulikana kama CMG ama Changawa, na kukumbusha kwamba alikuwa anawakilisha Kenya katika mashindano tofauti tofauti ya kimataifa katika mchezo wa tenisi. Bwana Ishmael Changawa ama CMG, karibu katika makala ya juma hili.
Asante, asante. Asante, nashukuru. Oh, so majina kamili naitwa Ishmael Changawa. Yeah, and then jina la kiusanii ambaye watu wanajua naitwa Changawa CMG. Yeah, CMG is my, how do you call it, like ni kama label family. Hiyo CMG means Changawa Money Gang. Ni kama vile family, yes. Ulikuwa nafanya kitambo, ulikuwa nafanya hizo karaoke hizo. Sasa hizo jamaa anakuja gitaa, napiga piga, siku moja si uingie studio bana tu record. So nikaingia, jamaa akaniambia, uko sawa bana. Msanii akufaa. Sasa ndio hapo kutoka hapo ndio nika take serious sasa. Lakini hiyo ilikuwa US. Ilikuwa US. Nimekuja Kenya sasa nime take music serious. Nataka na rap kama mimi. Hapo mtu mwingine anataka kuimpress. Ngoma kwanza ilikuwa Fizi. Fizi ilikuwa kali sana. Ilikuwa kali Fizi. Tukakuja tukatoa Love is a Drug. Love is a Drug, tukakuja tukatoa Love is a Drug. Alafu nikaenda missing. Kwa sanii ni ngumu. Unajua si rahisi vile mtu afikiri atakuingia tu kwa studio akarecord. Unajua lazima upate time. Lazima uspend because hauwezi record bure, lazima ulipe. So yani ni ngumu, so but lakini mimi niko lucky because niko na kila kitu. So naweza rekodi time yote ambayo nataka. Kweli nafanya muziki kwa sababu mimi napenda kuwa independent. Yeah, lakini ma records mingi sana zimenifuata, zimeniuliza, but mi sijua nafanya vitu vingi sana. Mara sports, mara muziki, mara business, mara coaching, you see, so kuna talent vile tu sisi tuseme yani hatupendi kusaidiana, you see, so mtu akifika hapo juu ameona like bwana ni lazima unilipe. Si umeona. So hiyo ndo inaangusha watu, na kuna underground ambaye hawana pesa ya kuja kwa studio kurecord, ama kuna pesa kulipa msanii afuture kwa ngoma na earn pesa kutoka kwa platform. Si platform ndo kila kitu hapo. Umeona, watu wana platform, wengine kuperform, you see, kuna kuperform nje, kuna kuperform wapi umeitwa gigs, kufanya advert, ndo wasanii wanakulia hapo. Too hard to get a good part. Duduli duduli, you make my heart bounce.
Bila shaka hayo ndio mambo. Kumbuka kwamba muziki ama utunzi wa nyimbo ni tasnia ambayo kwa wengi imekuwa ikiwasaidia kujikimu mahitaji yao ya kila siku, na kama alivyosema Ishmael Changawa ama CMG, inahitaji bidii, kujituma na siku zote kumweka Mungu mbele. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi.